Lesson ambayo tunajifunza tunaongelea leo inaongelea kitu kinaitwa disobedience. Disobedience. Kutotii. Kwa nini niongelee hii? Kwa sababu kuna mkondo wa kimungu. Mkondo unamaanisha kwamba kuna mwongozo wa kimungu, kuna mwelekezo wa kimungu ambao Mungu anapendezwa tuende kwa huo. Kuna mwongozo wa kisheria wa nchi ama taifa ambayo government inapendezwa watu waende kwa hiyo. Wakati tumeitwa kutumikia Mungu, wakati tumeitwa kuwa wana wa Mungu, tuna pia mwongozo wa kimungu ambao Mungu anapendezwa tuende kwa huo. Na katika maandiko Mungu anaonyesha ako strict kulingana na kile ambacho amepeana, ili kwamba tukifuate, ili kwamba tukiadhamie. In Deuteronomy 28, ukisoma kuanzia verse 1 itaongea juu ya blessings. But ukiruka kwenda verse 15 itaanza kuongea disobedience and what destroys lives of people ambao wanamfuata Mungu lakini hawawezi kutii mausia na masharti ya kiungu. Hawa ni watu ambao wanajua kweli lakini hawawezi kufanya kweli. Wakati unajua kweli hauwezi kufanya kweli, wewe si mtiifu. And many times Mungu huwa mkali, Mungu huwa mchungu sana kwa watu wasiotii. According to the Bible, wakati mwingi Mungu ameamuka kwa kishindo, kwa hasira, kwa ghadhabu, akijibia kutotii, kwa sababu Mungu amepeana mwongozo wa maandiko. Ni vipi muumini, ni vipi mcha Mungu, ni vipi Mkristo unahitaji kutembea na kuishi kwa njia za kimungu. So wakati una divert, unatoka kwa ile ambayo ni kweli, kwa ile ambayo ni haki, inasababisha wewe kuonyesha Mungu kwamba umekosa kutii na umekosa kusikiza Mungu ili kufanya mausia yake. Disobedient is doing what is specifically forbidden. Ni kufanya kile ambacho kimekatazwa, kimezuiwa. Ni kutofuata maagizo ambayo umepewa. That is disobedient. In schools kuna kile kinaitwa rules za shule. Wakati unaenda kwa shule unapata mahali wameweka vision and mission, lakini pia kuna zile zinaitwa rules zinazo govern the school. In institutions the same. Popote ambapo mtu anaajiriwa kikazi, pana rules zina guide mahali pale. So ukienda kinyume ya zile rules ambazo umepewa, you have disobeyed. Mtu alisomea Deuteronomy 28 verse 15 through 20.
Inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wagogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Fika hapa kwanza. Bwana asifiwe. Biblia imekuwa specific.
Wakati utakosa kuobey sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Amen. Wakati utakapokosa kuobey sheria na maagizo ya Mungu, ni neno la Mungu linalotoka katika kinywa chake linaloonyesha kwamba Bwana ataagiza uovu kukujilia. Wakati mwingi vitu vinavyoandamia maisha ya Wakristo na maisha ya wanadamu, vitu vinavyozuia watu wasiwe katika amani na katika furaha wanayoitarajia, vinachangiwa na kutotii. Kwa sababu kulingana na maandiko, Mungu anatembelea watu kwa utii wao awafanye kuwa baraka. The same God alimwambia Abrahamu, ikiwa utakubaliana nami kutoka katika nchi ya baba yako na uende mahali nitakapokuonyesha, mimi nitakufanya kuwa baraka. Hivyo ndivyo Mungu alisema. Abrahamu alipotii sauti ya Mungu, akaondoka katika nchi ya baba yake, akaenda kwa nchi asiyoijua, lakini ni Mungu anaijua. Biblia inasema Mungu akamfanya kuwa baraka. So utiifu wa Abrahamu ukasababisha Mungu apanue maisha yake, kumweka mbarikiwa. Kabla ya mtu yeyote kuwa mbarikiwa katika vizazi vya ulimwengu na kutangaza kwamba utabarikiwa, hadi waliobarikiwa waseme umebarikiwa, huyu ni Abrahamu. So Biblia inasema kwamba wakati utakapokataa kusikia maagizo na sauti ya Mungu anayokuambia na amri zake, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Sikia mtu wa Mungu, kutotii kunasababisha vitu ambavyo unavifanya visiende vizuri. Kutotii kunasababisha maisha unayoishi yasiwe na ladha. Kutotii kunasababisha laana za dunia. Wakati Biblia inaongelea laana, inaongelea mambo yaliyo katika dunia yatakayokupiga, yatakayokuzuia, yatakayokuhangaisha, yatakayokutesa. So Biblia inasema wakati unakosa kutii, ina invite kwako ubaya. Kutotii kunakaribisha dhiki, kunakaribisha uharibifu na kunakaribisha majuto katika maisha. Wakati Mungu anasema laana hizi zote, inamaanisha every type of curse ambayo watu wameilaniwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha niulize watu, nani anajua anaishi kwa laana? Nani anajua anaishi kwa laana? Hakuna, sio? Lakini si maandiko yatakujulisha kwamba unaishi kwa laana. Kwa sababu Biblia imeongelea vitu kadhaa. Na Biblia isemi kwamba laana zitakuja tu, inasema zitakujilia na kukupata, zinakutafuta mahali ulipo, zinakufuata popote unapoenda, kwa chochote unachofanya. Wakati unakosa kutii neno, unakosa kutii Mungu, laana zinakuandamia kwa njia zako. Na Biblia inasema laana inakuandamia kwa uzao wako. Na pia Biblia inasema laana inakuandamia kwa mifuko yako. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona watu hata amefuga mbwa, na mbwa unajua inaweza kula hapa, kule kwa jirani, kule huko, lakini kwa sababu laana imemwandamia, mbwa imekonda, mgongo iko juu kama panga. Bwana Yesu uko. Vitu ambavyo unaviweka mikono yako haviwezi kunawiri, haviwezi kufaulu kwa sababu ya kutotii vile Mungu anavyotaka ili akufanyie baraka. Unaingia katika ukulima, unaingia katika ufugaji, vitu unavyovitia mikono, kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana atabariki kazi mikono yenu.
Kutotii kukiwepo, kazi ya mikono yetu inapigwa na laana. Kutotii kukiwepo, maisha ya uzao wetu yanapigwa na laana. Nasikia mtu better ulaaniwe na mwanadamu, usilaaniwe na Mungu. Halo? Ukisoma maandiko kuna mstari mmoja unaosema kwamba ni vyema Bwana nianguke mikononi mwako, nisianguke mikononi mwa adui. Nani alisema hayo maneno? Eh? Bwana asifiwe. Kuanguka mikononi mwa nani? Lakini sasa katika mikono ya Mungu hapa ndipo umeshikwa mtego. Na Biblia inasema in Hebrews kwamba Mungu ni moto ulao. Ghadhabu yake ikipanda, anahakikisha amekula na kuharibu kila kitu. So when we disobey, Biblia iko specific ya kwamba utalaaniwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako. Bwana asifiwe. Umepanda, mavuno hayatokei. Umejaribu business, imeanguka, imevunjika. Umekula mpaka capital. Unajaribu vile watu wengine wanafanya, madeni yanakushika mateka. Ukifaulu kupata pesa kidogo, magonjwa yamebisha yanakula. Na hapa ndipo Biblia imesema kwamba Mungu ukiwa mwaminifu kwake atakemea mharibifu. Yaani kwake Mungu ukidisobey ndiye anaachilia mharibifu. But ukiobey Mungu anasimama kwa ajili yako. Tumekuwa tunaimba na hata leo sisi tumeimba, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Sikia, God, Mungu alipeana masharti na mausia yake kwa Adam na akawa specific. Wakati utakapogeuka maagizo haya, ule tunda ambalo nimesema usile, utakuwa umefungua mlango wa uharibifu. In Genesis chapter 3 and verse 23. Genesis chapter 3 verse 23. Hapo hapo Biblia inaongelea juu ya kuondolewa kwa neema ya kimungu kwa sababu ya disobedience. Disobedience inasababisha neema ya Mungu ikuondokee. There are people ambao wako na grace ya Mungu, wanatembea under that grace, wanakuwa guided in that grace. But wakati wana disobey, Biblia inaonyesha vizuri, wakati una disobey Mungu, Mungu anaondoa kile alichokuwa ameweka juu yako. Na wakati anaondoa, inamaanisha kwamba amekuacha pweke, amekuacha wazi. Ni kama boma ambalo limejengewa ukuta, na ukuta ni assurance ya ulinzi, lakini sasa ukuta umebomolewa. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakati wa GNC kutoka katika heshima ubebewe kwa ambulance, na hata kwa ambulance yenyewe unafuatwa. Kuna mheshimiwa mmoja akatusi majenzi wake ni hapa Mlimani Kitale, akasema kwani watafanya nini? Na alipokuja wakamfuata tauni mbili, akaona kivurugu, akakimbia akaingia kwake. Wale security guards wakafunga gate, ukuta umejengwa urefu futi 7. Jinsi wakashika ukuta, haya 1 2, Bwana asifiwe. Ukuta ukaenda chini.
Ilibidi mheshimiwa aingie kwa mbio mbio. You see, ulinzi ukishaondolewa unakuwa ni mtu hohehahe, mtu wa kuhangaika, mtu wa mateso, kwa sababu security inayokulinda imeondolewa. So Mungu anaongelea juu ya disobedience ambayo inasababisha wakati mwingine ulinzi wa kimungu unaondoka katika maisha yetu. Neema ya kimungu inaondoka katika maisha yetu. Favor ya Mungu inaondoka juu ya maisha yetu kwa sababu tuna disobey sheria na maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia imewahi sema hivi, na ni Musa alisema maneno haya katika Zaburi ya 91, akisema katika mstari wa kwanza kwamba aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Musa alithibitisha wakati aliobey Mungu, alitii Mungu, alitembea katika kapeti ya kimungu. Wakati Biblia inasema kwamba Mungu atakuweka chini ya umbrella yake, inamaanisha unatembea katika heshima, kapeti ya Mungu. Na ukisoma in Matthew, Biblia inasema kwamba Mungu ataenda mbele zako apasawazishe mahali ambapo pamebomolewa njiani. Halo? Bwana asifiwe. Si Biblia inasema kwamba atatengeneza njia. So wakati umeobey Mungu, Mungu anaenda mbele zako na anatangaza njia kwa ajili yako. Mahali pameweka vizingiti, mahali pamewekwa milima, mahali pamewekwa pumps, mahali pamewekwa, Waisraeli walipata mahali pengine pamewekwa michongoma, miiba mizito wasipite. Lakini kwa sababu ya obedience, kutii, kunasababisha Mungu mwenyewe aende mbele, ang'ang'ane na miiba, michongoma na vizuizi ambavyo vimewekwa mbele yako. Hallelujah. Don't you know that in life wakati mwingine tunapigana vita ambavyo sio sisi tungelipigana, ni Mungu angepigana. Our position is to obey God. Our position is to hear from God, to be directed by God. Na wakati tunamsikiza na kumtii Mungu, Mungu anatuangalilia pande zetu zote ambazo mabaya yanaweza kujia. Biblia inasema nalikuwa kijana na sasa nimefika uzeeni, na sijaona mtu mtiifu kwa Mungu ameachwa, wala kizazi chake wakihangaika hangaika na kuombaomba. Sikia sasa, Biblia inaonyesha kwamba obedience inasababisha uponyaji wa maisha yako na uponyaji wa kizazi chako. Obedience inakuondolea aibu ya maisha katika dunia hii na hata katika dunia ijayo, because tuna dunia mbili. Baada ya maisha haya tuna maisha tunaenda kuyaishi baadaye, na maisha ambayo tunaenda kuishi baadaye tunaweza kuyakosa kwa sababu hatukuobey Mungu tukiwa katika maisha haya. But ikiwa tunataka tutembee katika heshima, kuna mzee mmoja alikuwa anapenda kuimba, kulikenda naye moni na moni, kulikenda naye moni na moni, kuliswala naye moni na moni, kuliswala naye. Omusakuja nakakomogo aliswala naye. Bwana asifiwe. You see, hii ndio inabeba aibu baada ya kutotii, kuacha maagizo ya Mungu. Biblia inasema maagizo ya Mungu ukiyaacha, Mungu anafuruka kila kitu kisiwe sawa kwako. Haya, wale ambao wanapitia hardship, Bwana asifiwe. Unajua kuna hardship za kawaida za kibinadamu ambazo tunawezana tu, but kuna hardship zinatokea mpaka unaona kuna force nyuma ya hii hardship. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine niliibiwa 1993, Na nikiwa mwinjilisti nilikuwa na vitu vingi nikaibiwa, na walivunja nyumba wakapanga vitu kwa gari, waisema. Na nilikuwa naishi next to AP Camp, ofisi ya chief. Nilipokuja na ninatoka kesha mahali pa heshima sana kwa mbunge wa Kacheliba, alikuwa anaitwa Joseph Mole. Hata sikusaidika kwa sababu hakuwahi ninunulia kitu tena. My sister the late Judith akapiga nduru alipoingia kwa nyumba, akauliza, kwani unamaanisha hiyo vitu yote ilienda? Yes, imeenda. Nikajihurumisha, nikahama kwa hiyo nyumba ya rent, nisonge mahali nyumba ndogo, kwa sababu sasa nilikuwa na nyumba kubwa na wameiba kila kitu. Nikaenda kwa nyumba kidogo, nikashikwa na stress. Vitu vichache nimekuwa nimebaki navyo ndio vinaweza nisaidia kwa hiyo nyumba. Siku moja nikaondoka, nikalala nyuma ya nyumba saa 8 nipumzike, na kumbe mchana huu pia wezi wako kwa duty yao wakakuja wakabeba zenye zilibaki. Bwana asifiwe. Hata vyombo tu nilikuwa nayo kwa ndoo ya plastiki, wakabeba mpaka vyombo. Nilikuwa nimeomba rafiki kamera inaitwa Konica, nipige picha nikiomba pesa kwa watu, hiyo kamera pia ikaenda. Sasa nikakuwa na deni. Wakati huo ndio nilijua kuna kuanga na blanketi ya kutumba. Bwana asifiwe. Nikaenda kwa mtumba nikachokora, pata blanketi ya mtumba kubwa kama nusu ya hii madhabahu. Sasa hiyo blanketi upande mmoja ninakunja nilalie, upande mwingine najifunika. Bwana atukuzwe. Wewe unafikiria hiyo si laana? Na wakati huo huo ndio nimeanza kuona mtoto ya wenyewe mahali niko na kipawa. Wakati mwingine laana ya Mungu ikifunguka juu ya maisha yako inaharibu kila lolote ambalo ulikuwa unaona ni jema kwako. Inaharibu mambo ambayo uliona yamebeba hatima yako, kwa sababu mlango wa kutotii umefunguka. So Mungu anasambaratisha kila kitu ambacho umeweza kuweka tumaini kwake, kwa sababu Mungu ndiye anayesema kwamba atabariki kazi yetu. So kama ni kazi, unapata kwamba kuna kusumbuka kazini, kuna uharibifu kazini, kuna uovu wa kila namna kazini. Haleluya. Bwana asifiwe. Nani amefutwa kazi? Unafika tu huko kazi imeisha. Jaribu kujiuliza ni wapi ulikuwa umekosa kufanya vizuri. Wakati mwingine tukikosa kufanya vizuri vile Mungu anataka, ina attract ubaya kufungua milango kwetu. Disobedience is refusing to do what God commands you to do. Ni kukataa kufanya kile ambacho Mungu anakuamrisha kufanya. That is disobedience. At times Mungu anataka uende hivi, lakini hautaki kwenda. Mungu anataka ufanye hivi kwa sheria na maandiko, kwa amri zake, lakini wewe hauwezi kufanya jinsi Mungu anavyotaka ufanye. That is disobedience. Unajisimamia wewe. Raising other altars, kusimamisha madhabahu mengine ni kutotii. Kuwa na miungu mingine ni kutotii, kwa sababu neno la Mungu linasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Nani wako na miungu mingine? Hiyo huwezi sema. Na miungu mingine, sikia, sio hirizi peke yake. Unajua kuna watu hufikiria Hiyo ndio inaitwa miungu. Bwana asifiwe. But wakati mwingine Mungu anakubariki na vitu vya kawaida, na wakati hivyo vitu vinajaa na vinakuwa miungu kwako, hauwezi kuabudu Mungu. Ulitangaza vitu vingi tu. Tunaenda ushirika, vitu vyote vilionekana. Bwana asifiwe. Mungu aliyekupa anaona kutotii kwako kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyeachilia kukupa. In fact, hakuna kitu chochote ulichonacho ambacho Mungu hajaruhusu uwe nacho. Ni Mungu anaruhusu tuwe na vitu, na ni Mungu ana uwezo wa kuruhusu vitu hivyo viondolewe. So tukimtii Mungu anatupa uhifadhi na anahifadhi vitu ambavyo ametupea. Juzi niliona msichana mmoja amefiwa na mumewe. Age tu ndogo kama ya kina Moraha. Hata Moraha ni mkubwa, hata mtoto kamoja. Ikanikula sana, ikaniuma sana. Na pia baadaye nikaona msichana mwingine amekufia Saudia. Aliacha mtoto akaenda kazi. Amekufia wapi? Saudia. Katika maisha ya dunia hii yamebeba machungu, yes. Lakini pia wacha yawe machungu ambayo yako tu in life. Yasiwe machungu yanayosababishwa na kutotii kwetu. Bwana atukuzwe. Mungu akitaka uende this direction, in direction hii, kwa sababu unastawishwa na kunawirishwa na yeye Mungu. Yeye ndiye aliyekuweka katika dunia, na kama utamtii yeye, mkono wake utakuwa juu ya maisha yako. Wewe kama mzazi, wewe unapenda mtoto anayekusikiza ama unapenda mtoto asiyekusikiza? Biblia inasema kuna baba alikuwa na watoto wangapi? Wangapi? Wawili. Akamwambia wa kwanza, ninakutuma uende ufanye ABCD. Akasema, baba, nitaenda. Na hakuenda. Akamwambia wa pili, nitakutuma uende ufanye 1 2 3 4. Yule wa pili akasema sitaenda, lakini akafanya nini? Akaenda. Kati ya hao watoto wawili, ni nani aliyefanya bora? Wa pili. Hata kama kwa kinywa alisema sitaenda, lakini moyo wa utii ulipoingia ndani mwake, akaamua, baba amesema nitaenda. The reason why tuna struggle wakati mwingine in life, the reason why tunaona kama tuko burdened in life, hatujapata pumziko ambalo Biblia inasema in Matthew chapter what? Is it chapter 28, chapter 11? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. 11:28, yes. Bwana asifiwe. Njooni kwangu. Yesu anatuita kwake tupate pumziko, lakini hilo pumziko hatujapata kwa sababu utii wetu haujafikiria kiwango kinachohitajika. Lakini nikwambie kitu ambacho huzuia baraka katika maisha ya watu. Mungu anakubariki kwa kiwango akikusongesha. The Bible says we move from glory to glory. Kutoka hatua hadi hatua. So Mungu anakuangalia katika hatua hii ambayo amekuweka. How will you obey him wakati umefika katika hii hatua? Kule kutii kwako kuna kusababisha akusongeshe katika hatua nyingine kwa sababu ya utii wako. That is how God works. So Mungu akikubariki leo hii haimaanishi kwamba unakosa kumtii kwa sababu already kuna kile ambacho umebarikiwa nacho mkononi. Disobedience ni kama kiburi kwa Mungu. Haleluya. Na hakuna mzazi hata yeyote kupenda mtoto wake. Na hata Mungu vivyo hivyo hapendi mtu yeyote ambaye ana kiburi.
Mwimbaji mmoja akaimba akasema, akiniita nitaitika, akiniita akiniita nitaitika, oh, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Oh, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya. Wakati umeitwa, huwa unafanya kazi ya Bwana. Are you sure ya kwamba uliobey na uko unatembea in line na vile Mungu anataka? Wacha niwaambie leo wazee, leo mzee kanisa hapa, mzee kanisa. Iko siku nilikwambia tuende mkutano na kuenda na mimi. Bwana asifiwe. Nani mwingine nilisema tuende na mkutano na kwenda? Tulikuwa tuende Leaders Summit. Kama hukuenda iko kwa. Nataka nikusaidie upone. Bwana asifiwe. Na mzee kanisa hakuenda na haja ya niambie kitu. Na tulikuwa na yeye hapa jioni. Sasa mimi ni mwanadamu na ni mchungaji wake. Na kama ni Mungu sasa. Kama baliwe waru mazungu kalo bakuchi. Omunyanya zaidi kweli kweli. Ewele. Wera kule kabisa. Hapana. Kuna njia ambazo Mungu pia hutumia kukurekebisha. Kama alikuwa amefungua mianya ya kufanikiwa kwako, acha kusema Mungu machele jina afunga. Hii mianya ndio inafanya unakuwa na nini? Kiburi. Bwana asifiwe. So tunahitaji kujua utiifu haupo tu kwa kutii Mungu. Utiifu uko kwa kutii pia mamlaka. Na mama Gladys, kumbe uko na wewe hujainua mkono. Kawaje siku hiyo hukuona nilikutaja. Bwana asifiwe. Lazima ujue pia kutii madaraka yaliyo juu yako. When you disobey wale ambao Mungu ameweka juu yako, you are disagree. Una disagree na Mungu kwa mamlaka aliyoyaweka. Na wakati una disagree na Mungu kwa mamlaka aliyoweka, inamaanisha kwamba wewe umefall another way ya ibada. Ehe. Wacha niwaambie kitu ndio nimalizie hii mafundisho kwa sababu taendelesha. Haleluya. Mama ya Yesu anaitwa nani? Maria. Na yeye ndiye alizaa Yesu. Kati ya Yesu na mama yake nani mkubwa?
Yesu.
Kati ya Yesu na mama yake nani mkubwa?
Yesu.
Yesu. Nani anajua mama ya Jeremiah? Haya, Nabii Jeremiah akiitwa alikuwa na miaka mingapi? Biblia inasema alikuwa mtoto mdogo, sio? Hamjastaki kujua miaka. Kati ya mama ya Jeremiah na Jeremiah nani mkubwa? Amen. Kati ya Jeremiah na mama yake, mama ya Jeremiah ni mkubwa. Lakini kati ya Yesu na mama yake, Yesu ndio mkubwa. Kwa sababu Yesu alikuwepo kabla ya mama yake kuwepo. So mama yake alifanyika tu chombo cha kumzaa Mkombozi katika ulimwengu. Haleluya. Jeremiah amezaliwa kwa mwanamke na kwa baba. Yesu amezaliwa kwa mwanamke na kwa mbegu ya kiungu. That's the difference. So Yesu anafika mahali mpaka anaita mama yake, wewe mwanamke, nina nini nawe? Si tumewahi soma kwa harusi ya Kana ya Galilaya. Bwana asifiwe. Inafika wakati wa kufanya mwito, wa kufanya majukumu na wajibu wa kuitwa na wajibu uliotumwa na Mungu, unatenganisha na vitu vingine ili uwe umesimama kwa mwito. Na ndiposa mwimbaji akaimba akasema, akiniita Nitaitika, nami nitafanya lile kusudi, nitafanya majukumu, nitafanya wajibu aliyoniitia. Mimi nikiimba hiyo wimbo nasikianga magoti imeisha nguvu, kwa sababu kama kuna kazi ngumu ambayo mimi sikupenda ni kazi ya huduma. Wakati mwingine wachungaji hamwezi kujua yale wanayopitia, magumu wanayopitia, wanayobeba, mangapi wanayovumilia. So wakati unaimba tu akiniita nitaitika, inalazimu usimame ufanye wajibu huo, kwa sababu kuna yeye ambaye ni amri juu yako. Nataka nisome pointi moja alafu nitaendelesha baadaye. Disobedience is by adding, kuongezea kwa yale ambayo Biblia inasema, adding to what the Bible says. Disobedience. Biblia inasema tufanye hivi, lakini wewe unafanya additionally. Watu wanapenda kusema kuna miujiza ingine Yesu alifanya lakini haikufanya nini? Haikuandikwa. But don't you know that kila muujiza ambao Yesu alifanya uliandikwa kwa mfano? Amen. So muujiza wowote ambao haukuandikwa kwa mfano wake, wewe usifanye. Ambia mtu wewe usifanye. Unanielewa kweli? Bwana asifiwe. Ati sasa urarue tu hii Biblia, uchome karatasi, utengeneze jivu. Baliko wisalaka. Na mwe baba mtumishi na mwe mama mtumishi, hahuwaliko helie Biblia okholole. Mayi nakusalaki, sema kunyalaka. Huo muujiza umeandikwa wapi kwa Biblia? Bwana asifiwe. Na vitu vingapi vilikuwa vinafanyika? Kuongeza kwa yale ambayo Biblia haijasema. Revelation 22 verse 18. Biblia imesema mtu yeyote akiongeza chochote kwa yale yaliyoandikwa ama akiondoa lolote katika haya yaliyoandikwa, hata jina lake litaondolewa katika kitabu cha uzima. Mungu atakufuta. There are people ambao wamefutwa na Mungu kutoka katika ofisi za utendakazi, ofisi za huduma, kwa sababu ya kuongezea, kuongezea, kuongezea. Wale ambao mmewahi nenda kwa watu wanaombeana watu, wengi wao wana sijui inaitwaje, vitimbwi ama inaitwaje? Ni vitimbwi. Sarakasi, sio? Bwana asifiwe. Beyond yale ambayo Biblia inasema, that is disobeying God. Mtu mmoja akasema, wenye akasema sijui kuna mti, kuna miti fulani, sijui ni mti ama inaitwaje, ati nyoka hupenda kujizungushia hapo ikilala, ikipumzika. Kuna vitu sampuli hiyo kichakani, msituni. Nani anavijua? Vinakaa kama kamba kamba. Nyoka wanapenda kupumzika pale. Ukitaka mtu akuogope, ojasa wala kutabisa hapo kwenu, uosia mara wesa. Aba wama, bakakurie. Umebeba roho ya aina gani? Ya nyoka. Disobedience. Na nyoka ndiye aliyesababisha uharibifu ukaingia kwa maisha ya mwanadamu. So disobedience ilianza na mambo ya kugenerate mambo mapya, ya kufanya jambo jipya ambalo halijakuwepo. Utiifu. Juzi nakumbuka principal akifundisha hapa, akafundisha vijana mambo ya gender, watu kuoana, huyu anaoa huku, huyu anaoa. Si alifundisha hivyo? Bwana asifiwe. Wakati watu wanaanza kujaribu mambo ambayo hayapo kwa mkondo wa kiroho, wamedisobey. Na ndio maana Paulo akasema, Nimesikia kwenu na inaweza kuthibitishwa ya kwamba kwa Wakorintho hata watu wameanza kurudia mama zao. Ati kwamba mtu awe na mke wa nani? Wa mama yake. Wakati inafika uchafu wa ulimwengu kama huu, inaonyesha kutotii kumepanda kiwango kingine. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. I think you are getting it. Kutotii kunapoanza kupanda, watu wanaanza kuyaacha maslahi na masuala ya kiungu. Watu wanaanza kuziacha njia za kiungu. Watu wanaanza kuacha mwelekezo wa kiungu. Wanafollow elimu ya kidunia ya kibinadamu ambayo Paulo anawaambia Wakolosai hata namna ya ibada wanazoabudu ni zile walizojitungia wenyewe, si ibada za kiungu. Tunapofika katika level hii, be very careful, because tunafika katika nyakati ambazo ni za uovu, za hatari, za uharibifu. Obey God, and then you will carry the blessings of God upon